Of course, Balevo Baba ametengeneza top 10 ya wasanii ambao yeye kama yeye anaona wanafanya vizuri kwa mwaka huu 2025 kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ametaja wasanii 10 ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwenye game ya Bongo Flava. So mashabiki pia wamekuja juu kwenye hiyo post ambayo ameidondosha baba yake na Levo bana muda huu kupitia peji yake ya Instagram. So ngoja nikusomee hii list ambayo Mnyamwezi ameamua kupita nayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyo ni Balevo Baba. Sasa kwenye hiyo top 10 ambayo ameichora Baba Levo kupitia peji yake ya Instagram yenyewe inasomeka hivi: My top 10. Nafasi ya kwanza amemweka Diamond Platnumz, nafasi ya pili amemweka Rayvanny, nafasi ya tatu amemweka Mbosso Khan, nafasi ya nne amemweka Harmonize, na nafasi ya tano amemweka Marioo, nafasi ya sita amemweka Zuchu, nafasi ya saba amemweka Juma Jux, nafasi ya nane amemweka Nandy, nafasi ya tisa amekaa Ali Kiba na nafasi ya 10 amekaa Jay Melody. Sasa mpangilio huu ambao Baba Levo ameamua kuuchoresha kwenye peji yake Instagram, inaonekana kuna baadhi ya mashabiki hawajakubaliana naye kabisa, na comments zimekuwa ni nyingi sana kupitia hichi ambacho amekizungumza. Wengi wao wanadai kwamba ni kama anapoteza hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ama sakata lake yeye pamoja na Mbosso Khan, lakini wengine wanalalamika kwamba wasanii wa hip hop kwani hawajaweza kutokea kwenye hii A-list hata wawili, kwa sababu hii ni top 10, hata wawili ambao pengine tungeweza kuona kwenye hii top 10 ambayo Baba Levo ameamua kuichoresha kwenye peji yake ya Instagram. Sasa wewe maoni yako ni yapi au mtazamo gani kuhusiana na hii top 10 ambayo ameweka hapa Baba Levo? Ukiangalia kwenye nafasi ya kwanza ameweka Diamond kama kawaida, na tunatambua kwamba ukaribu ambao Baba Levo yuko nao na Diamond mkubwa zaidi, so tusingeona tofauti kwenye hii nafasi ya pili. Kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili amekaa Rayvanny ambaye anafanya vizuri sasa hivi na Oma Matetema imeweza kufanywa poa sana, ina mashabiki wengi, ina views nyingi kwa YouTube na mambo mengi ambayo tumeweza kuyaona. Lakini hii nafasi ya tatu ameweka Mbosso ambaye yuko kwenye tafulani naye kinoma kwenye sakata ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao. So wengi wanadai kwamba anajaribu kuzima upepo au hichi ambacho kinaendelea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona Mbosso hapa kwenye hii top 10 ambayo Balevo Baba ameamua kuichoresha kwenye peji yake ya Instagram. Wewe mtazamo wako ni upi? Je, ni nani ambaye anastahili kuwepo kwenye hii top 10? Nani ambaye hastahili kuwepo kwenye hii top 10 ambayo ameweka Baba Levo? Mimi naitwa Chris JR, hapa ni Chris Media 24. Endelea kubaki hapa kwa taarifa zinginezo kutoka nyumbani Tanzania.